Hiyo na hivi leo basi katika studio zetu tumetembelewa na Maalim Nash maarufu kama Nash MC, msanii huyu lakini jina lake halisi ni Mutalemwa Jason kutoka Tanzania. Huyu ni mtaalamu wa mitindo ya hip hop. Karibu sana katika studio zetu.
Shukran sana Mary, nashukuru sana kwa kunikaribisha VOA kwa mara ya kwanza.
Na kwa shukrani sana. Bila shaka sasa watazamaji wetu wangependa kujua ni ziara gani imekuleta hapa Marekani.
Nashukuru. Nimealikwa na chuo kikuu cha North Carolina katika Hip Hop Institute Summer Class. Kila mwezi wa sita wanakuwa na madarasa ya ufundishaji wa kupiga midundo ya hip hop, lakini pia wanakuwa na madarasa ya kufundisha rap music, namna ya kuchana, mitambao, mitindo. Kwa hiyo wanayo madarasa, na mimi nimealikwa na profesa anaitwa Mark Cards ambaye niliwahi kufanya naye kazi Tanzania, na akaniambia mwaka huu inabidi uje tubadilishane uzoefu, tukusikilize una nini, ukutane na wataalamu wengine.
Na kuona una cheti hapo tayari.
Na hiki cheti nimetunukiwa na hapo na chuo idara ya muziki ya UNC, kwa maana wametambua mchango wangu katika darasa lao ama katika hiyo Hip Hop Institute Summer Class. Kwa hiyo wakasema kwa heshima tunatambua mchango wako. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Tutoke kwenye ziara sasa tuangalie nini kilikuchochea wewe kuingia katika fani ya muziki.
Namna ya mataifa yetu na jukwaa ambalo nilichagua la hip hop ni jukwaa ambalo linaweza kutetea jamii kwa asilimia kubwa, pengine atakuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nikasema utamaduni wa hip hop niliupenda na ndio ulionichochea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mimi naingia mazima mazima ndani ya utamaduni huu ili kutoa nyimbo zenye ujumbe zaidi.
Na ukiangalia sasa hivi katika ulimwengu wa teknolojia umebadilika, lakini muziki nao unabadilika. Ni tofauti gani unaiona katika muziki hasa katika mitindo ya vijana ukilinganisha na hapo awali?
Awali kulikuwa na ugumu katika teknolojia, lakini vipaji vilikuwa vinanolewa na kuwekwa sawa. Lakini siku hizi teknolojia imekuja kurahisisha mambo mengi sana. Kwa hiyo hata ubunifu umeshuka. Siamini kama kuna ubunifu ukilinganisha na zamani, kwa sababu ikitokea kwamba ugumu upo kidogo, watu hutafuta njia zaidi. Sasa hivi njia zimekuwa rahisi na mtu anaona nautumia urahisi huu kutoa vitu vyangu. Kwa hiyo zamani naweza nikasema watu walikuwa wabunifu na vipaji vilikuwa vikinolewa, lakini siku hizi tuna watu ambao hawana vipaji lakini wanasogea mbele.
Najua kwa mtu yote yule anayefanya vitu kama hivi lengo ni kufanikiwa zaidi, lakini bila shaka kuna changamoto. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika usanii wako?
Na kwanza nielezee kwa nyumbani, mifumo ya haki miliki bado iko chini chini sana. Tusikwepeshe maneno, bado tuna changamoto kubwa katika mifumo ya sanaa. Kila msanii kupata angalau kuona kwamba hiki mimi nilitumia sanaa yangu kimenifaidisha. Serikali inapaswa kujitathmini upya kuangalia mifumo bora ya kuhakikisha kila msanii anapata chochote kitu. Bado mifumo ndiyo changamoto, hasa mimi pia inanigusa. Kwa hiyo lazima niseme kwamba kitu kinachonigusa zaidi ni mifumo ya kuendeleza sanaa, hasa katika haki za wasanii. Hapo kuna shida kubwa.
Uko katika studio za VOA live moja kwa moja Washington DC.
Naam.
Bila shaka tungetaka kusikia kidogo tu kakibwagizo kidogo ama chorus ya mwimbo ambao wewe mwenyewe unaupenda, na mimi burudike kidogo.
Na tarehe 7 kutakuwa na tunaazimisha siku ya Kiswahili, na mimi ni mjivuni wa Kiswahili, kwa hiyo ningewapa kidogo mapande ya Kiswahili.
Aha.
Nipo mitindo isabati, vina mwanzo mwisho na kati, na hau misamiati, riwaya na methali, ngano chochea nakshi, ladha ki tanza, desturi mwamba, mila kwanza, utamu kolea, hadithi kamba. Twende kama hivyo. Huo wimbo unaitwa Kiswahili.
Haya, ungependa kuona nini kinaboreshwa ama kinabadilika hasa kwa wasanii vijana kule Tanzania katika mambo yao haya ya muziki na kila kitu?
Na washauri wa kwanza wapambane sana katika kuhakikisha wanajitengenezea njia zao. Mimi nimetengeneza za kwangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, najua yeye ndo ananisaidia kufika hapa nilipo, namshukuru sana. Lakini wao pia vijana wanapaswa kuhakikisha kutokana na mifumo yetu kuwa isiyo mizuri, wanapaswa kutumia nguvu ya ziada Kuhakikisha wanafanya kazi nyingi zaidi zilizokuwa bora ili waweze kupata japokuwa mkate wa kila siku ama kufikia mafanikio yao. Lakini wasisahau pia kwamba kuna namna ya kutunza utamaduni wa nyumbani, sanaa ya nyumbani na lugha yetu ya Kiswahili. Wasisahau yote hayo yanaweza kuwatengenezea njia nzuri ya kuwa wabunifu na kufika mbali zaidi.
Malengo yako ya baadaye, Nash?
Malengo yangu polepole yanaanza kutimia. Nimekuwa nikisafiri nchi kadhaa barani Ulaya na Afrika, lakini sasa hivi nimekuja Marekani. Kwa hiyo malengo yangu ni kusogea zaidi, kwa maana ya kusafiri zaidi, kuwafika maeneo ambayo nilikuwa nayatamani kufika. Ndiyo yananipa mimi wanasema upembuzi, wa lugha ya kigeni wanasema exposure. Hiyo ndiyo nayohitaji zaidi, inanipa maarifa ya kuweza kutafuta maisha yangu ya kila siku.
Bila shaka ni mara ya kwanza kufika Marekani, exposure gani umepata?
Naam. Kwanza nimekutana na watu wengi, na baada ya kwenda katika hiki chuo nimepigiwa simu na vyuo na taasisi mbalimbali kunihitaji. Nitakwenda Milwaukee, Chicago. Wamenihitaji taasisi inaitwa True School Organization.
Shukran. Shukran sana Nash kuwa nasi katika studio zetu. Bila shaka siku nyingine utakuwa na sisi.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.